Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
TIMOTHE Mulonda ni mtumishi wa Bwana, mwanamuziki ambaye anatumikia Mungu hapa Ireland na ni mzaliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amezaliwa pale Fizi. Yeah. Huduma nimeanza zamani sana na nimekomaa katika familia ambayo inamjua Mungu, inamtegemea Mungu. Na watu ambao walikuwa wakinizunguka ni watu ambao pia walikuwa na hizo talent za muziki, ni watu ambao walikuwa wanajua pia utunzi wa muziki na walikuwa wakipenda muziki sana. Kwa hiyo nikakomaa katika mazingira hayo ya uimbaji na nikaanza kwaya ya watoto. Nakumbuka kwenye kwaya ya watoto tulikuwa watu wengi sana, na nikachaguliwa kutoka kwenye kwaya ya watoto kuingia kwenye band, ambacho kipindi hicho ilikuwa ni band kubwa sana, ilikuwa inaitwa Nendeni Band, na nikawa vocalist mkubwa katika band hiyo, kwa sababu kipindi ambacho tuliingia kwenye hiyo band, jamaa ambaye alikuwa ni vocalist alikuwa ametembea kidogo, kwa hiyo mimi nikaja kucover sehemu ambayo alikuwa akitumikia. Kwa hiyo nikaanza kuimba kwenye band, nikaendelea sana kwenye band, alafu ilifika kipindi nikaamua pia niweze kujiunga na kwaya kubwa ya kanisa la Free Methodist Church pale Tanzania, na ndiko nilipokuwa sasa kiuimbaji, nikaanza kutunga nyimbo. Nakumbuka wimbo wangu wa kwanza nilikuwa na miaka kama 14, 15, ndipo nilipotunga wimbo wangu wa kwanza, nikafundisha watu wakubwa wakawa wanajifunza, wakaupenda sana, na ndicho kipaji kilichoanza uimbaji na uandishi, na mpaka leo nadhani miaka zaidi ya 15, siwezi nikakumbuka, ni zaidi ya 15, yeah. Kwa sasa naweza sema kwamba na album moja ambayo nilitoa 2011, na hiyo album inaitwa Muro. Ni album ambayo tuliweza kuisambaza tu local na ilifanyikisha local, na pia watu pia nje kama Marekani wapi waliweza kuifuatilia album. Na kwa sasa niko katika hatua nyingine ambayo ni tofauti na ile ya zamani, kwa sababu zamani nilikuwa ndo bado naingia kwenye solo career ya muziki, na kwa sasa nimeshakuwa na experience nyingi, nimeshajifunza mengi, nimeshaimba pia na watu wengi wakubwa na experience imekuwa kubwa, ndio kwa maana nasema kwamba nimeshakuwa katika hatua nyingine. Kwa hiyo after concert naamini ya kwamba albamu ya pili tutakaa chini ili tuimalizie. Changamoto ni nyingi sana. Unajua kama kijana uaminifu unakuwa ni mdogo sana wakati unapokuwa kijana unamtumikia Mungu. Sio kila mtu ambaye anakwenda kukuamini kwa sababu labda hujaoa. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi sana, ni changamoto kubwa kwa vijana wenzako kukuamini na hata pia wazee. Ni kama kijana ambaye namtumikia Mungu, ni changamoto kubwa sana ambayo nimeona katika safari hii ya uimbaji. Na changamoto nyingine ni kwamba wanamuziki wengi huwa hatumjui Mungu ambaye tunayemfanyia kazi. Na wakati unapokuwa na vision, unapokuwa una ile vision ya kwako mwenyewe, unajua wapi unapotaka kwenda, unahitaji pia support ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unapoingia katika industry una expect kwamba kila mtu anamjua Mungu na anamtumikia Mungu kama jinsi Biblia inavyotuambia, lakini sio hivyo. Kuna reality nyingi sana kwenye industry ya gospel ambayo watu wengi, kama wewe sio mwanamuziki, huwezi ukaelewa. In time unaweza kuwa unapenda kwamba ufanye kazi na mtu fulani, alafu unapoongea naye mnaongea vizuri, lakini unapomapproach zaidi katika mambo ya kufanya kazi pamoja, unakwenda kumgundua kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi Ya Mungu, lakini katika aspect nyingine tofauti na ile ambayo Biblia inatuambia. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana kubwa. Ndio maana watu wengi huwezi kuniona mimi nafanya kazi na wasanii wengi, ni kwa sababu ya hiyo. Ndoto yangu ni kuwa kama vile Mungu anavyotaka mimi niwe, kwa sababu Mungu ndiye anajua kesho yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba expect to be someone bigger ama nini na nini, because I see myself as bigger. Kwa hiyo nahitaji Mungu tu awe pale akiniongoza na aweze kufanya yale ambayo nataka yatendeke katika maisha yangu, aweze kutendeka kwa wakati wake. Nimesha perform concert nyingi sana, nyingi sana Ireland za watu tofauti, nimeshapiga na kwaya nyingi sana, na pia katika festival tofauti tofauti na waimbaji wengine, na pia kama solo artist nimeshawahi kufanya launch ya albamu yangu ya kwanza kama mimi. Sehemu nyingi nimesha perform sana sana. Reason ya concert hii kwanza ni kuweza kumshukuru Mungu kwa yale ametutendea katika maisha yetu. Jinsi tulivyo Ulaya, tuko watu tofauti, kabila tofauti, familia tofauti, tabia tofauti, na ndivyo pia historia za maisha ni tofauti. Kuna watu wengi waliopitia katika maisha magumu na mambo magumu ambayo hawakuwa na tumaini ya kwamba wanaweza kuwa mahala waliopo katika siku ya leo. Kwa hiyo ni concert ambayo tunakuja kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu kwamba hatuwezi tukasahau yote aliyotutendea katika maisha yetu na kuweza kututoa sehemu ambayo tulikuwepo na kuweza kutufikisha hapa tulipo leo. Kwa hiyo ni concert nzuri sana ambayo ni ya shukurani, na lengo la pili ni kuweza kumwambia Mungu afufue kazi zake ambazo zilizo ndani yetu, afufue vipaji, afufue hata ile hamu ya kumpenda zaidi katika maisha yetu. Watu tuweze kumrudilia Mungu, kwa sababu kama Ulaya watu wamepotea wengi. Kwa hiyo ni concert ambayo tunataka Mungu aweze kufanya kitu ambacho kitakachoweza kutingiza maisha yetu, kitakachoweza kutengeneza yote yanayoharibika katika maisha yetu. Ndio lengo kubwa la concert hii, kumwambia Mungu afufue kazi zake, kama Habakuki alivyolia kwamba e Bwana, fufua kazi zako katikati ya miaka tuweze kutangaza habari za ukuu wako. Na kama mwanamuziki, kama Mkristo, naamini ya kwamba miaka ambayo Habakuki aliyolilia ndio hii kipindi ambacho ulimwengu umekwenda kugeuka, ulimwengu unakwenda yale mambo mabaya ambayo Biblia imekataa ndio mambo ambayo ulimwengu imekwenda kuyapenda. Kwa hiyo ndio miaka ambayo naamini ya kwamba Mungu aweze kufufua kazi zake ndani yetu, na ili tuweze kuona ukuu wake katika maisha yetu na tuweze kugeuza watu wengine. Kwanza ni washukuru Star Extension kwa kuweza kufika Dublin, Ireland na kuweza kunifanyia interview hii. Ni support nzuri sana, na muendelee kusupport, muendelee kuprovide high quality programs, na amini ya kwamba Mungu ataweza kuwaongoza na kuwalinda na kufungulia milango, ili siku moja isiwe tu Star Extension, bali siku moja ije kuwa television kabisa tu tunaitizama katika runinga zetu manyumbani. Na kwa watu pia ambao wanaofuatilia nyimbo zetu, na naongelea kuhusu Rejoice Entertainment mzima na wasanii wetu na kazi zetu, bila nyinyi haziwezi zikaenda mbele. Tunaamini ya kwamba Mungu atakwenda kuwabariki, Mungu atakwenda kuwasaidia na kutenda mengi katika maisha yenu na katika maisha yetu pia. Kwa hiyo sisi bila nyinyi sidhani ya kwamba tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo nawaombeni muendelee kusupport muziki yetu, muendelee kusupport kazi yetu, na Mungu atakwenda kuwabariki na tutakwenda kuwatolea vitu vingi sana. Tunaamini ya kwamba muziki ambayo tunaifanya si kwa sababu yetu sisi, bali ni kwa sababu ya Mungu aliye juu. Na Mungu aliye juu hatakwenda kutuangusha na wala hatakwenda kuangusha wewe ambaye unayotazama muziki yetu, ambao unayotazama kazi zetu. Tunaamini ya kwamba kupitia kazi zetu Mungu atakwenda kuwaponya na magonjwa mbalimbali. Mungu atakwenda kuwafungua katika vifungo mbalimbali, na Mungu atakwenda kuwafungulia milango ya baraka, atakwenda kuwafanya muweze kumjua zaidi. Kwa hiyo muendelee kutizama kazi zetu na Mungu awabariki.
Aliyenifia msalabani na kunifuta machozi, amejibu maombi yangu, ninasema asante Yesu. Amesema imekwisha, sasa wakati wa furaha. Amejibu maombi yangu, ninasema asante Yesu. E Baba,
Amejibu maombi yangu, amejibu maombi yangu, amejibu maombi yangu.
Simba wa Yuda, amejibu maombi. Haleluya.
Ninasema asante Yesu.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.